Ilishindikana. Matilda amefariki. Mr. Manyanya. Mr. Manyanya. Pole sana kwa kushtua, Mr.
Please, Doc, don't tell me with the bad news.
Relax, Mr. Relax, okay? Mgonjwa tumempokea jana usiku akiwa katika hali mbaya. Na vipimo vinaonyesha kuwa alikunywa sumu. Lakini now she's okay. Yeah. No, yani jambo la kushukuru, walimwaisha mapema sana hospitali. Lakini kama wangechelewa ingekuwa ni shida zaidi. Lakini kuna shida kidogo kwenye ujauzito. Tumejaribu kupambana, lakini inaonekana ina sheki, inatishia kutoka. Kwa hiyo hili ni tatizo. Lakini now she's okay. Tutaendelea kubaki naye hapa kwa siku kadhaa kwa ajili ya uangalizi zaidi, na imani kwamba atakuwa sawa.
Kwa hiyo haijathibitika moja kwa moja kwamba mtoto naye atakuwa ameharibika.
Ujauzito haujaharibika, ila unatishia kuharibika. Unakuwa kama una sheki hivi. Kwa hiyo hapa ni jambo la kumwomba Mungu tu, na ndio maana tunaendelea kupambana na tutapambana, na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Asante sana.
Don't worry.
And one favor please.
Yes.
Kama inawezekana. Si uko macho?
Yeah, yuko macho.
Sijui naweza nikamuona mara moja labda za kumsalimia.
Lakini huu sio muda wa kuona wagonjwa, mister. Ila kwa wewe naweza nikakuruhusu kaenda kumuona. Okay? Ila kwa nyinyi mabinti itabidi msubiri hapo hapo mpaka ukifika muda wa kuweza kuona wagonjwa mtaruhusiwa mkaenda mkamuona, okay?
Sawa.
Okay, mister.
Naam.
Unaweza kwenda.
Asante sana. Jamani. Look at you. Kama kachawi. Kuchape na kabusu msafirisho. Pole mama. Come on.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa. Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi.
Umesafiri kilomita nyingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi kuhakikisha kwamba tunaleta huu mzigo hapa.
Sijaamini ushindi wangu.
Ulivyopata ushindi huu unajisikiaje?
Nimefurahi sana.
Kwa sababu siku zote huwa namuona anacheza, nikasema inawezekana kweli kwa Tanzania ukashinda gari.
Kula tano kwanza. pmbet.co.tz ni mchezo gani pendwa ulikuwa unapendelea kucheza?
Mimi huwa napenda sana kucheza Sun of Egypt 4. Mimi nawaambia wadau waamini haya mambo yapo.
Cha msingi ingia kupitia pmbet.co.tz.
Tumsifu Yesu Kristo kaka.
Milele amina.
Karibu.
Asante. Samahani. Nimekuja kuuliza kama kutakuwa na kazi ya kufua labda ama vyombo.
Ah, sawa sawa. Ah, kwenye upande wa nguo hapana. Sina nguo chafu leo. Sababu mara nyingi mimi sio mvaaji sana nguo. Naweza nikavaa nguo moja leo, kesho nikatupa, nikaangalia nguo nyingine. Labda kitu kimoja hapa ndani pachafu. Kwa hiyo kama itakupendeza, utaingia hapa ndani, utanifanyia kidogo usafi, utanitandikia kitanda kidogo, utaniwekea viatu vyangu sehemu pazuri, lakini pia utanisaidia kunichotea maji, mengine utaniwekea jikoni na mengine pia utaniwekea chooni. Sababu mara nyingi sana huwa nakosa muda wa kufanya vitu kama hivyo. Nadhani itapendeza sana kiukweli.
Kwa ndani hapana. Hapana. Mimi kazi yangu ni kufua tu na kuosha vyombo nje. Mama amenikataza. Yaani niingie ndani nifanye usafi alafu haujaoa. Siwezi kwa kweli.
Ah. Kwani una hofu na mimi? Hmm? Alafu uzuri kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Sawa. Kwa hiyo wewe haina shida. Sio, umenielewa eh? Haina shida. Wewe ingia tu ndani hapa nifanyie kazi zangu ambazo nimekwambia. Basi, alafu uzuri sio kwamba utafanya kazi bure. Utafanya kazi, mwisho wa siku nitakuja nitakulipa haki yako. Kuna ubaya gani?
Hamna, lakini haujaoa.
Dada, unaogopa nini? Eti wasiwasi wa nini? We mkubwa ujue. Na kitu ambacho ukijui dadangu, mimi humu ndani siishi peke yangu. Naishi na Bwana. Naishi na Mungu. Watumishi wa Mungu ni watu wema sana. Hutakiwi kuwaogopa. Inatakiwa uwakaribie ili uweze kula mema ya nchi. Kwa hiyo usio na wasiwasi na mimi. Mimi ni mtu mwema sana. Ni mtu ambaye nafuata misingi na sheria za dini. Siwezi kukufanyia ubaya wowote. Hmm? Mimi sio muhuni. Wala nikasema labda nitakufanyia tukio lolote labda nikakubaka. Hamna. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa, yani kuwa na amani.
Haitokuwa sawa. Yaani ni bora ungekuwa na familia, labda mke au watoto, ingekuwa sawa, ningeweza kuingia ndani na kufanya usafi, kwa sababu mara mwisho nilikuwa nafanya kazi katika nyumba ya familia, ina baba, watoto na mke pia. Baada ya wao kuhama, ndio maana nikaamua kuja kujitafuta huku tena mtaani. Lakini wewe haujaoa, niingie humo ndani, unafikiri jamii inaniangaliaje? Hata mamangu akisikia kwanza atakasirika.
Ah, ukisema hivyo dadangu utakuwa hutaki kazi. Sio, umenielewa? Nimeshakwambia kabisa kwamba hapa ni sehemu salama, ni sehemu huru, ni sehemu ya amani. Hasa hofu ya nini? Hmm? Hiyo hofu yako hiyo utasababisha kumkaribisha shetani kwenye maisha yako. Utashindwa kufanya mambo yako kimaendeleo kwa sababu ya uoga uoga. Hmm? Nimeshakwambia kabisa kwamba hapo utakaa kwa uhuru, utafanya kazi zako kwa uhuru. Alafu uzuri mimi ukifanya kazi zangu nitakulipa. Kuna ubaya gani? Hmm? Majukumu ambayo unaifanya hapa ni kama vitu majukumu ambayo ulikuwa unafanya huko. Na sio kwamba hapa labda tutakaa wote, tutashinda wote, hapana. Hmm? Mimi najiandaa sasa hivi natoka. Ukishamaliza majukumu yako, utafanya mambo yako mengine. Hmm? Kuna shida hapo?
Kwa hiyo utaondoka, nitabaki mwenyewe.
Ndio maana yake. Hmm? Hebu acha uoga bwana. Karibu uchote baraka za Mungu.
Kwa kuwa utaondoka nitabaki mwenyewe. Sawa, sina jinsi tu, nitafanya. Sikuandaandaa tu kusafisha.
Safi. Karibu.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey, nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Bosi wangu, mpaka sasa hivi tunavyozungumza 80% kazi imeenda vizuri.
Kwa nini 80%? Yaani mimi nitegemea mpaka sasa hivi hapa unakuja kuniletea majibu yaliyokamilika. Yaani kama ni kazi imekamilika 100%, haya hizo 20 umemwachia nani?
Lakini unajua mpaka sasa hivi nimetoka hospitali. Daktari ameniambia Hali ya mgonjwa sio nzuri, na ile sumu ambayo imetiwa inaonekana ishaharibu kabisa mfumo mzima wa uzazi, kwa sababu mpaka sasa hivi hajazungumza chochote, hajazinduka, na ndio maana nimesema hivyo. Kwa haya mambo mengine labda tuendelee kusikilizia.
Inasemekana. Lakini hauna uhakika, si ndio? Yaani mimi ninachokitaka hapa Tony ni taarifa ambayo imenyooka. Mtu kafa, mimba imeharibika. Na sio kuja kuniambia sijui 80% ya kazi, sijui inasemekana, sitaki. Hivi unajua nawekeza nguvu kiasi gani kwenye hii kazi? Yaani kikazi cha kufanya muda mfupi unakifanya kiwe kirefu. Haya inawezekana vipi? Yaani mpaka sasa hivi huna taarifa iliyonyoka. Mara kazidiwa, mara vipi sijui kwa nini usijue kwa nini. Tony, sije ikawa unaniingizia mapenzi kwenye kazi yangu. I say sitakuelewa. Maana sasa hivi kashakuwa shemeji yako, ujifanye sijui unamjua sana, una huruma naye. Oya. Kwenye kazi zangu sitakuelewa.
Hapana bosi wangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nipo kazini na naipenda sana kazi yangu
Lakini wewe uliniambia kabisa umehakikisha amekunywa ile juisi.
kabisa.
Na povu limemtoka vizuri kabisa. Sasa imekuwaje mpaka sasa hivi yupo hai? Yaani yeye ni nani au ana Mungu gani? Kiasi kwamba ile sumu isifanye kazi kwa wakati.
Sasa bosi wangu, haya ni masuala ya kidaktari. Mimi sijui ni huduma gani ambayo ya kwanza ameanza kumpa wao kwa ajili ya kunusuru uhai wake, lakini mpaka sasa hivi ripoti ambayo imetoka, hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo hayo mambo mengine hayo tuendelee kusubiria tu.
Hivi unajua wewe Tony una masiara sana eh? Yaani kuna muda unakuwa kama vile hujitambui. Mimi nilitegemea muda ule ulivyoona kanywa ile sumu usingemwaisha hospitalini. Wewe ulishindwa nini kujizungusha kupita njia ndefu? Kama njia unajua ni shortcut, ungenyoosha barabara usipite shortcut. Ili achelewe kiasi kwamba mkifika hospitalini mtu kashakufa au mtoto kafa.
Lakini sasa hapo mimi nalaumu bure tu. Kama ni kazi mimi nimeifanya ya kutosha. Alafu hili swala linafahamika na hospitali inajulikana ilipo. Mimi nilivyoona tu tayari mapovu yanamtoka, nikajua kabisa hapa tunaenda kumaliza kazi. Nisingeweza kupita huku na huku kwa sababu njia zinafahamika na hospitali inafahamika. Nikamfikisha mpaka hospitali. Kwa sasa hapo mimi ningefanya nini? Kumbuka mimi ningefanya ujanja wowote ule wa kumchelewesha, kumzungusha, ndugu zake walikuwa mle. Kwa hiyo angejua kabisa kama mimi na nia mbaya na yule ndugu yao. Sasa hii ingekuwa ina maana gani?
Sasa nisikilize kwa makini. Yaani ninachotaka hapa mpaka kufika jioni niwe na jibu hili moja. Kama hajafa yeye, awe mtoto kafa na yeye kapata kilema. Sijui unanielewa. Na sikuongezei pesa, sikupi chochote mpaka nipate hayo majibu. Kwa sababu mimi pesa siokoti. Hivi unajua natumia gharama kiasi gani? Mimi na biashara. Yaani nitegemea tukikutana hapa unanipa basi maelezo mengine kabisa, aidha mtu kafa au kazikwa. Lakini unaniletea mara 80%, mara imepanda imeshuka, ipo hai kazinduka. Oya Tony, usinichanganye, usiniletee upumbavu kabisa. Shantibua saa hizi.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama dunia,
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes, get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
ino dunia.
Unaionaje hiyo?
Ni tamu baba.
Ah. Tamu eh? Sasa huu mwanzo tu, hivi vitakuja vingi tena vya kutosha eh? Leo unapiga hivi, siku nyingine unakuja unapiga hivi. Sikiliza kwanza, unatakiwa ule kimoja kimoja. Anza hiyo, ukimaliza utakula na hii.
Nilitaka nikozee.
Sasa mwanangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Mimi baba yako midfield kisheti mzee wa bakola. Mpaka unaona navifanya hivi vitu kuna kitu nakitaka. Eh? Wewe si unaona nakula vya kwangu? Na mimi nataka nile hata kidogo.
Njoo ule baba.
Simaanishi chakula hiki. Eh? Mimi na vitu vangu, au sio? Yaani kuna vitu vangu nikijipigia mipasi yangu wewe ndio vyakula ninavyovimaanisha. Na wewe sio mtoto mdogo, eh? Hili swala unatakiwa ulijue. Eh? Wewe kama vipi? Dakika moja tu. Mimi si unajua sina mambo mengi. Dakika moja naenda najipigia mipasi yangu, basi mambo mengine yanaendelea.
Nilijua tu baba. Wewe unaniletea hivi vitu ili unilambe.
He? Wewe nikulambe wewe asali. Wewe sikiliza nikwambie. Mimi kama ninavyokuambia mimi nina kanuni zangu. Sawa? Na kanuni zangu mimi nakula ninavyovilisha. Au sio? Sasa unafikiri mimi sitaki kula? Bwana wewe kama vipi mimi kwanza nigee vitu vangu mimi niondoke navyo. Nigee vitu vangu.
Baba. Aka katako kako kalivyo katamu alafu ninyang'anye.
Si kwa sababu hutaki kuliwa. Eh? Mimi nataka nile. Wewe ili ule unatakiwa uliwe. Sasa ngoja nikukazie kwa sababu nishakuona wewe nikikulegezea utakuwa unaniletea mimi masiala. Wewe unafikiri mimi natumia makaratasi hapa? Mimi natumia hela hiyo. Sasa ndo uone. Sasa nigee vitu vangu.
Baba, usichukue baba, usichukue hivyo baba. Kwa utamu aka katako uninyang'anye.
Umeona inauma eh? Sasa kama wewe unavyoumia na sisi ndo tunavyoumia hivyo hivyo. Hebu subiri kwanza. Hebu onje.
Tamu baba.
Ni tutamu eh? Sasa kama tutamu, sasa ndo mimi navichukua vitu vangu ili uone sasa kama utapata utamu.
Baba.
Baba vipi?
Baba usichukue.
Twende basi kama unataka vitu vangu nawe twende, mimi nikajipigia na mimi pasi yangu. Twende, hem twende tusicheleweshe.
Lakini usimwambie mama.
Aha, mimi nimwambie mamako mimi mtoto mdogo? Wewe, mimi nataka vitu vangu afu nimwambie mamako vinahusiana na nini? Hem twende bwana, usitaki kuchelewesha mambo hapo. Twende. Wewe, hivi vitu sasa unaenda navyo wapi? Hem weka hapo twende tukamalize mara moja, ukija utakuja utaendelea kula. Weka hapo mara moja bwana.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.
Subiri kwanza nifunge mlango asije kanirushia ndege hivi.
Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikiza.
Vipi wewe?
Vipi kuhusu nini? Wewe umefuata nini sasa hivi?
He? Yaani unaweza nimefuata nini nyumbani kwangu? Wewe una kichani?
Kichaa? Wewe wakati unaondoka hapa si umeaga umesema unaenda kwenye vikoba sio vitu gani huko? Sasa kilichokurudisha hapa sasa hizi nini?
Hey, si nimeamua kubadilisha ratiba au?
Tatizo mnaharibu ratiba za watu.
Kwani wewe una shida gani? Mbona kama umechanganyikiwa?
Nichanganyikiwe wapi? Kuna vitu vingine mnavyosema ndo vinatakiwa viende hivyo hivyo. Sio mnabadilisha badilisha ratiba, mwisho wake watu wanashindwa kufanya mambo yao.
Dada,
Yeraho.
niletee maji ya kunywa.
Sawa mama.
Kumbe kuna mambo mazuri hapa.
Wewe, hizo chips ziache zikuhusu.
Kwani ugomvi jamani? Mimi si nimeuliza tu.
Ndio nishakwambia, sio unaona vitu unaviparamia paramia.
Sibo, chipsi za nani?
Hizo ni chipusi zangu mama. Aliniletea baba. Mimi nani alivoleta nikala, akasema na mimi nilipe, ndo tukawa tunaenda nani kule.
Wewe maneno gani unaongea? Hivi una matatizo gani? Mambo tunakuwa tunaongea vizuri, tunashafika mbele, wewe unarudisha nyuma. Hebu kwenda kwanza niletee na mimi maji. Nenda kaniletee na mimi maji bwana.
Kumbe chipsi za mtego eh? Leo zitaninasa.
Yaani wewe una vitu vya watu tu unataka kuvilavila eh? Wewe utakuja kuzilipa hiyo. Wewe unaona vitu vimewekwa tu unafikiri vimejiweka vyenyewe.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.
Mama, baba yuko wapi?
Achana naye, kashachanganyikiwa wewe. Nishakwambia usipende kula vitu ambavyo anakupatia baba, ni marufuku.
Mama we mbona unakula?
Kwani unataka kushindana na mimi? Sumu yake mimi haiwezi kunidhuru, lakini wewe utakufa vibaya.
Una shida gani? Maana naona unanipigia simu sana. Na sidhani kama kuna biashara nyingine ya kufanya mimi na wewe.
Davai, hebu kuwa mtulivu kwanza. Yaani ungejua kitu ambacho kimenileta hapa, hata usingekuwa unaniuliza hayo maswali. Cha msingi unachotakiwa sasa hivi ni kukaa ukatulia na ukanisikiliza. Dada yangu, naona kabisa unaenda kuwa na amani sasa. Kwa sababu mtu ambaye alikuwa anakukosesha furaha kwenye ndoa yako, cha moto ameshaanza kukiona. Yaani hapa ninapokuambia yuko hoi anapumulia mashine. Na hiyo mimba yake aliyokuwa analingia utafikiri yeye ndo mtu wa kwanza kushika mimba kwenye hii dunia. Na hii imeshatoka tayari.
Yesu wangu. Umemfanya nini mtoto wa watu?
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi nimepigiwa simu na watu wake wa karibu kwamba Mati anaumwa, yupo hoi, inasemekana amepewa sumu. Kwa hiyo mimi sina uhakika, ila ninachojua Mati anaumwa, yuko hoi, amelazwa hospitalini. Kwa hiyo mimi taarifa nilizozipata ni hizo, na ndio maana nikaona nikuletee.
Kase, naomba usinitafutie matatizo. Hivi unajua nakujua vizuri wewe? Nakujua vizuri, najua tabia yako, najua roho yako. Tena nakumbuka mara mwisho uliongea kwamba nitamfanyia kitu yule dada. Listen, mimi sitaki shida, sitaki matatizo kabisa. Kama umemtendea vibaya yule dada wa watu, jiandae. Sijui unanielewa? Yaani usinihusishe kwenye hayo mambo yako. Alafu isitoshe nilikwambia kabisa, hakikisha unamwacha huyu dada wa watu endelee na maisha yake. Muache endelee na wewe ukang'ang'ania. Kama umeshamfanyia kitu chochote kibaya, naomba uishi huko huko.
Davai, mimi nimekwambia sijamfanya chochote. Yaani mimi nimepokea taarifa kama wewe tu nilivyokufikishia taarifa. Mimi mwenyewe imenishangaza na imenishtua. Huwezi jua pengine na maadui wengine tofauti na sisi. Kwa hapa cha msingi ni kwamba ufurahie, pengine Mungu ameamua kutusaidia au kuna mtu mbadala yetu anafanya. Ni kitu cha kushukuru. Na ndio maana mimi nikaamua kulileta kwako dadangu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinakunyima faraja muda mrefu, kinakutesa. Kwa sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Mimi nimefanya kwa wema wala sio kwa ubaya. Nashangaa unavyonihisi, mimi naweza nikafanya hivyo. Usifikirie mimi ninavyokusaidia wewe naweza kumsaidia kila mtu, ni upendo.
Ngoja nikwambie Kase. Hii leo iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Narudia tena, usije ukaniambia kitu chochote. Usije ukanihusisha kwenye mambo yako yoyote yale. Mimi nilishamalizana na wewe, nilishamalizana na Mati. Sina biashara yoyote ya kuongea na wewe hivyo. Nenda.
Sawa. Lakini kaa ukijua yule bado ni adui yako, na hiyo haiwezi kubadilika hata siku moja. Na kitu ambacho haukijui, Manyanya anawekeza pesa na nguvu nyingi sana kwa yule mwanamke. Kwa hiyo kama uko tayari kufilisika na kuanza upya, sawa, hamna shida.
Nenda. Toka.
Sawa. Lakini mimi bado nipo upande wako siku zote. Wewe ukinihitaji usisite kuniambia, sawa? Kwa heri.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo, kurudio munachelewa.
Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza 7 Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Salama. Pole.
Kwani?
Jamani, si una mgonjwa wewe?
Wewe umejuaje haya mambo?
Jamani, kwani bado tunaendelea kufichana? Kuna kipi ambacho mimi sikijui? Nasikia mwanamke wako anaumwa.
Listen, Violet. This is very serious issue. Yaani kama kuna jambo ambalo hutakiwi kuleta nalo masihara ni kuhusiana na hili tukio. Na hakuna mtu yoyote ambaye anajua mpaka sasa hivi zaidi ya daktari na wale wahusika ambao walikuwepo pale eneo la tukio. Wewe uko nyumbani na sasa hivi unakuja kunipa taarifa ambazo sikutegemea kabisa kuzipata sasa hivi. Violet, umetoa wapi hizi taarifa? Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, dunia wajuaji na wapumbavu wa moo.